Mkuu, hivyo basi kuna kikao cha dharura.
Nimekusikia kiongozi wangu, lakini kuna taarifa kutoka kwa kiongozi wa juu.
Ndio. Ndio.
Ameniambia ile sehemu tulioweka majini ya misukule yale manne, yale majini hayatoshi, kataka yaongezwe.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Ametaka Kiwangwa yakawekwe 7, pale Mlimani City yakawekwe 40.
Ndio. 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 Ndio, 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 ndio.
Maana mastaa wanajinengenesha na maeneo yale, wanajifanya hawezi kwenda kula mpaka waende Mlimani City.
Ndio, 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 ndio. Ah, ndio.
Na kingine, tusiwasahau Simba tukawekee majini 10.
Ndio. Ah, ndio, ndio.
Wasajili vibonde, wasisajili wazungu, wasajili wazungulukaji.
Ndio, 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 ndio. Ndio. Ah! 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 Lakini bado haitoshi. Naona kama tungeongeza hata 6 pale Mtoame na 7 tungeongeza pale Ruvu. Na hata kwenye mipaka ile tungeweka hata majini 7 7 matego pale. Maana mkuu anahitaji damu, ila kutokana na hayo anahitaji twende kwanza kwa mkuu. Sawa, nimekuelewa.
Nashukuru sana vijana kuitika wito.
Ndio mkuu.
Bila kupoteza muda, naomba tufungue hiki kikao kwa haraka sana.
Sawa mkuu.
Huyu namba 2, najua wewe kwa mwenendo wako wa winga, namba 7 yako inatakiwa uicheze kwa makini mkubwa sana.
Ndiyo mkuu.
Unapokuwa kwenye uwanja uzingatie mambo matatu tu. Tuachane na mambo yote. Unapokuwa katika kiwanja unatakiwa ufuatilie maagizo uliopewa. Mimi nakuaminia sana winga. Baba Ubaya,
Ndio mkuu.
wewe ni fullback na kuaminia sana kwa fullback wako.
Napiga mashuti yote. Kushoto napiga, kulia napiga.
Naam, na uhakikishe kisipite kitu kaba hadi penati.
Chochoro nakatiza. Ndio.
Wakigeuka huku Jobu, wakigeuka huku kaonekana Baka. Sawa?
Hilo mkuu halina shida.
Na namba 9 yangu hii
Ndiyo mkuu.
na kuaminia sana.
Ndiyo mkuu.
Tuangalie katika kiwanja tumejipanga vipi.
Ndiyo mkuu.
Cross zote zinazopigwa uhakikishe kabisa mchungaji yani asilete fujo aina yoyote katika himaya hii.
Sawa mkuu.
Na kuaminieni sana vijana wangu.
Ndiyo mkuu.
Labda nikuondolee shaka.
Naam kijana.
Mimi mwenyewe unanijua, nikikaaga namba 7 sinaga makosa. Labda iniangushe namba 9. Nitakuwa mimi natupa majalo tu pale kati. Mimi natupa majalo. Namba 9 namalizia. Labda nikwambie kitu mkuu. Unakumbuka meli ya MV Bukoba? Ni mimi yule. Ndiyo niliyokapindua kale kameli. Kalikuwa kanajinengenesha. Nilijua kisamaki kimoja tu. Mashabiki wa nasikia Baraka Mpenja kamchukua kwanza, kamchukua pili, anaga baya. Na sijaishia hapo mkuu. Vita kwanza dunia wanamsingizia Adolf Hitler. Nilikuwa mimi yule. Na ngoje nikuhadisie kilichotokea. Kipindi vita kwanza dunia inapiganwa, mimi nilikuwa napiga chabo tu. Sijazaliwa, lakini nipo kwenye mfuko wa mama, na wachungulia tu, na wapiga chabo. Ndo wasiwasi mkuu.
Mimi mwenyewe nilikuwepo na nilikuwa nashuhudia, ila muda huo sikuzaliwa. Sawa mkuu.
Mkuu, sitakuangusha. Yule mchungaji alokuja kuteketeza asili yetu, sasa tutamteketeza yeye. Na leo natoa advertise mkuu, nachukua ndo bwana yake naitoa naipeleka kwa mama yake.
Sawa sawa.
Ili ajue kwamba sisi sio watu wa masiala masiala.
Sawa sawa.
Anatuletea dini ugaibuni.
Bwana mwenyekiti. Mwenyekiti.
Pandeni miti. Na watu kweli agenda ya serikali zinatekelezwa. Kweli wanakijiji wangu sasa wananikosha ndani ya nafsi. Pandeni miti, miembe, michungwa, minazi.
Sasa mbona unaongea peke yako mwenyekiti?
Ndugu.
Haya, habari yako.
Habari bwana uliza bwana.
Salama yako wema.
Safi ndugu yangu. Bwana na msifu.
Unaangalia miti kijijini hapa, uchawi uangalii.
Bwana, yani kusema kweli hii serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imenifurahisha sana. Na wanakijiji wangu wananikosha ndani ya moyo wangu. Maana wamefanya kile ambacho kinachotakiwa. Serikali inataka kukata mti mmoja, pata miti mitatu. Wananchi wangu akikata mti mmoja anapata 10. Yaani bwana wewe kijiji cha changamoto la sana. Haya vipi wanauliza bwana?
Mheshimiwa mwenyekiti, naomba swala langu lifanyie kazi. Mimi sasa hivi naishi kama kwenye magari wanasema temperature iko high au nanuka taa nyekundu inawaka. Mimi mwenyekiti, naomba nisaidie kwa hilo. Angalia changamoto, ila wale waganga wakija wafike mikononi mwetu wananchi, wasifike ndani ya serikali.
Bwana uliza. Bwana uliza, usinipande kichwani bwana. Na kurudia tena mara ya pili. Sitaki nikusikie tena. Unanifuata ukiwa na mada hizo ulizoniletea leo. Mwanzo nimewaletea lambalamba. Huo usumbufu wenu, nikatoa hela ya kijiji. Serikali haijui kule juu, na ikija ikijua unajua mimi kazi sina. Leo tena unakuja unaniambia kwamba oh, fanya mpango lambalamba apatikane. Unamkumbuka lambalamba wa juzi alogeuza maumbile? Aliyekuwa mwanaume baadaye akaja akajikuta asubuhi ni mtoto wa kike, ana maziwa kama mtoto wa kike. Anaenda kama kawaida juu ya anga, anasafiri kama wenzie, anakula mshahara. Mwingine anamkuta makaburini, mwingine mara tukaja tukamkuta juu ya mbuyu. Huyo hao lambalamba kwanza ndio swala hilo. Naomba bwana Uliza tusameane bwana.
Umeliona hilo?
Tuheshimiane bwana Uliza bwana.
Nimezika mwenyekiti. Kwa serikali yenu ni nyinyi wa nyinyi viongozi nyinyi. Nyinyi ndio mnajua mchawi nani, ndio mnamfikisha wanawakabidhi wale wachawi tunaoishi wale tunaoishi wachawi wale wanaotorogea watoto wetu. Hapo ndani ya serikali unajua. Ila serikali wanawajua wale. Wewe mwenyekiti, kama ukosa kunika mwenyekiti, serikali hawa wa vijiji hao. Kama sio mwenyekiti basi mtendaji. Mtendaji wanawajua. Kwa nini wale wakija wanafika mikononi mwenu? Na mimi naomba nisaidie kitu kimoja. Ili swala lifanyie kazi. Walete lambalamba wafike mikononi mwetu sisi wananchi. Mimi kwa hilo mwenyekiti sina mengi sana.
Hebu sikiliza bwana Uliza bwana. Nadhani sasa hivi tunavunjana heshima. Sawa?
Sina heshima na wewe sasa hivi.
Sasa nisikilize kwa makini bwana Uliza. Sawa? Kwanza hilo swala la uchawi, hizo ndo asili zetu sisi. Sawa? Kama wewe unaleta habari zako za kutoka Dar es Salaam huko kupendekeza waganga, bwana Uliza tutakupoteza bwana. Tuheshimiane. Na kwenye kijiji hiki mimi mwenyekiti nasikilizwa. Mimi ni serikali, nitakuhamisha. Nitakuhamisha.
Utakuwa mwenyekiti unitendee yake kwa sababu gani?
Unataka haki gani bwana Uliza? Unataka haki gani bwana Uliza? Bwana ndugu yangu naomba tusameane sana. Kama kuna wachawi au wachawi unawajua wewe, mimi swala la uchawi na serikali yangu sifahamu.
Au niwezi kama mchawi au niwezi. Unajigeuza ule gofu na kuwa kubwa.
Wenyewe wenye nyumba hii, hodi. Hodi.
Nakuja, karibu. Karibu.
Mumeo nimemkuta.
Katoka kidogo.
Katoka kidogo.
Ndio.
Sasa nakuagiza wewe, akirudi mumeo, huo mdomo wake utamponza.
Kila sehemu anatuzungumzia sisi. Sasa sisi ni watu sio wa kuzungumziwa. Sisi ni watu wa kutenda. Tunafanya vitendo.
Samahani kwa niaba ya mume wangu. Naomba utusamee babangu.
Sisi sio watu wa kusema sema mitaani. Mwambie hivyo. Sasa nikusamehe wewe, wewe ndio unasema.
Ya naomba samahani kwa niaba ya mume wangu.
Bwana mdogo uliza. Huko unakwenda wapi?
Wewe tulikuwa tunakuita Mtakae. Sasa hivi unaitwa nani? Sasa sipendi tabia yako kunifatafata. Wewe unifuata wewe mke wangu akaniuliza hivyo?
Na kufuata wapi? Na kwambia ukweli. Huko unakokwenda unakwenda Ngende. Ngende hakuna kitu. Kwa sababu Ngende, Morogoro, wapi Sumbawanga, mimi ndio mwenyekiti wao wa uchawi.
Wewe mzee mbaya sana. Wewe mbaya. Na mimi wewe, yani wewe mimi nakuondoa.
Uweza hata siku moja. Nenda huko, hafu tuje tushindane wewe na mimi.
Acha safari yangu niende nirudi.
Unalingia kile kitunguu chako. Sasa ingekuwa hivyo ungeokoa wale watoto wako. Mbona wamekushinda?
Unajua unaposema unanitia uchungu sana. Unasikia? Unanitia uchungu. Mzee Mtakae. Unanitia uchungu.
Lazima nikwambie ukweli kwa sababu wewe unakokwenda huko hakuna lolote. Wote mimi wako hapa. Kuna uchawi wa Ngende, kuna huko Morogoro, kuna huko Sumbawanga, wote mimi najua mimi. Ungekuwa na maneno ungewaokoa watoto wako wale. Kama ungekuwa wewe una jeuri, ungewaokoa watoto wako. Watoto tumekula nyama. Yule jamaa kama anakwenda na hela, yule mwenyekiti ana tamaa sana. Tena sana. Lakini anaweza akampa majini makubwa. Ila mimi nitamfanya kule asiende. Lazima arudi, tutamdhibiti vile. Lakini ngoja. Uliza. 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 Rudi. Rudi uliza. Rudi uliza. Rudi uliza. Rudi nyumbani. Rudi kwako. Tukuchezee vizuri. Kwa sababu wewe huna namna. Lazima tutakuchezea kila wakati. Kwa sababu kwanza nyumba yako nyeupe, wewe mwenyewe mweupe, mkeo mweupe, huna hata kinga moja. Leo lazima tukufanyie. Na tutakutesa kwa kuwa ulitamka kwenda, unataka kwenda Ngende. Tutakutesa vibaya mno.
Mimi nyumbani mara moja. Nakoenda ni hatari.
Wewe ni nani?
Mimi ni mji.
Mlinzi wangu. Sasa unaniambiaje mlinzi wangu?
Rudi nyumbani mara moja.
Kwa nini nirudi ninapotoka? Ninapokwenda sio kuzuri. Rudi nyumbani upesi. Rudi nyumbani. Haya, asante mlinzi wangu.